Welcome to this program called Beginning with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, I'm coming to you because I want you to learn spiritual warfare.
Rafiki, ninakuja kwako kwa sababu ninataka ujifunze vita vya kiroho.
I just don't want you to be a Christian.
Sitaki uwe Mkristo tu.
I want you to be like what God intended you to be.
Mimi ninataka uwe kitu kile ambacho Mungu alitaka wewe uwe.
Your Father in heaven is a man of war.
Baba yako wa mbinguni ni mtu wa vita.
So who are you supposed to be?
Sasa wewe unatakiwa uwe nani?
You need to be a person of war.
Inabidi wewe pia uwe mtu wa vita.
Exodus 15.
Ukiangalia Biblia katika kitabu cha Kutoka 15.
Yeah, Exodus 15.
Kutoka 15.
Let's read verse 2.
Kutoka 15 mstari wa pili.
Okay, and then we'll read 3.
Wa pili na watatu.
The Lord is my strength and song.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu,
He is become my salvation.
naye amekuwa wokovu wangu.
He is my God,
Yeye ni Mungu wangu,
and I will prepare him an habitation.
nami nitamsifu. Ni Mungu,
My Father's God, and I will exalt him.
ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Verse 3.
Mstari wa tatu.
What type of Father God is he?
Sasa Mungu ni wa aina gani?
He says, the Lord is a man of war.
Anasema Bwana ni mtu wa vita,
The Lord is his name.
na Bwana ndilo jina lake.
Now, understand it.
Elewa hilo.
God is saying he is a man of war.
Mungu anasema yeye ni mtu wa vita.
Let me show you too. Let's go to Exodus 14
Hebu tuangalie sasa kwenye Kutoka hiyo hiyo sura ya 14.
and verse 14.
Kutoka 14:14.
When the children of Israel, the seed of God, is surrounded
Wana wa Israeli ambacho ni mbegu ya Mungu wanapokuwa wamezungukwa
by enemies, in front of them is the Red Sea.
na maadui, mbele yao ni bahari ya Shamu,
On the two sides are mountains.
kushoto na kulia ni milima,
Behind them is Pharaoh and his entire army.
nyuma yao ni jeshi la Wamisri.
They are all confused.
Waisraeli wanachanganyikiwa.
They are now blaming Moses because they now know they are going to die.
Sasa wanamlaumu Musa kwa sababu wanajua ya kwamba kifo kimewakabili,
Because Pharaoh is very angry.
kwa sababu Farao ana hasira nao.
They've taken the people's jewelries.
Wamechukua vitu vya watu,
They know that they are in trouble.
wanajua hapa wapo katika shida, hawajui nini cha kufanya.
And they don't know what to do. All they know to do is to complain.
Wanachojua ni kulalamika,
And that's what the devil wants.
na ndicho anachotaka Ibilisi.
And to make you go back to Egypt.
Anataka akufanye wewe urejee tena Misri.
And took them to the thoughts of Egypt. It's better for us to be there. We would be eating better off.
Anawatambulisha ya kwamba vitu vya Misri vilikuwa ni bora kuliko wanavyo sasa hivi.
Now God commands Moses.
Sasa Mungu anamwamuru Musa.
Exodus 14 verse 14.
Kutoka 14:14.
Look what God tells him.
Angalia anavyomwambia.
The Lord shall fight for you,
Anaambia Bwana atawapigania ninyi,
and you shall hold your peace.
nanyi mtanyamaza kimya.
Moses saw God as a man of war.
Musa alimuona Mungu kama mtu wa vita.
He recognizes all he did when he was in Egypt.
Alitambua yale yote ambayo alifanya alipokuwa Misri.
He never saw the weapons that he saw the weapons that Pharaoh had in Egypt,
Aliziona silaha ambazo Farao alikuwa nazo Misri
and how they were using those weapons.
na jinsi zilivyokuwa zinatumika.
But now when he comes to this knowledge of God,
Lakini sasa anapofika katika uelewa wa Mungu
and he saw how God fought for him
na kuona jinsi ambavyo Mungu alimpigania
those 10 times, those 10 miracles, he comes out and says, God is a man of war.
hizo mara 10, ile miujiza 10, anafikia hatua ya kusema ya kwamba Mungu ni mtu wa vita.
And he tells the people, he quietens them down.
Anawaambia watu, hebu tulieni kimya.
He said, the Lord shall fight for you,
Anasema Bwana atawapigania ninyi,
and you shall hold your peace.
nanyi mtanyamaza kimya.
Now, my question is, how often do we hold our peace?
Swali langu ni, je, ni mara ngapi tunatulia kimya?
God cannot fight your battle when you are noisy.
Mungu hawezi kupigana vita vyako wakati una makelele.
Remember this year I said, God said, those who trust and wait upon the Lord shall renew their strength.
Kumbuka nilikwambia Mungu amesema wale wote wamngojeao Bwana watahuishwa nguvu zao.
When do you need to wait?
Je, ni wakati gani unatakiwa kusubiri?
When you're waiting, are you making noise or you're silent?
Ni kwamba unasubiri ukiwa unapiga makelele au ukiwa umetulia?
God said, those who wait upon the Lord shall be renewed their strength.
Anasema wale wamngojeo Bwana watahuishwa nguvu zao,
They shall rise up.
watainuka.
The power of rising up is when you know you have waited.
Nguvu ya kuinuka ni pale unapojua ya kwamba ulisubiri.
And so here he says this, the Lord shall fight for you,
Na kwa hiyo hapa anasema Bwana atawapigania ninyi,
and you shall hold your peace.
nanyi mtanyamaza kimya.
When you keep quiet, you are waiting upon God.
Unapokuwa kimya,
You know God is the God, a man of war.
unamsubiri Mungu. Unajua kabisa Mungu ni mtu wa vita.
You know he is going to fight for you.
Unajua kwamba atakupigania.
You know he's not a liar.
Unajua yeye si muongo.
And what happened?
Nini kinatokea?
What did God do?
Mungu anafanya nini?
Understand.
Elewa.
Please understand this.
Tafadhali elewa hili.
God knows how to fight battles.
Mungu anajua namna ya kufanya vita.
He dried out the Red Sea.
Alikausha bahari ya Shamu,
He made the children of Israel walk through the dry ground.
akawapitisha wana wa Israeli katika ardhi kavu,
They started crawling out. They started coming out to the other side.
wakaanza kuvuka upande wa pili.
On that behind them, what did he do?
Nyuma yao nini alifanya?
He allowed Pharaoh and all his armies to come into the same area that they were walking.
Akaruhusu jeshi la Farao liingie liwafate kule kule.
When the children of Israel crossed,
Wana wa Israeli wanapomaliza kuvuka, anamwambia nini Musa?
what did he tell Moses? He said, stretch out your hand and close that sea.
Anamwambia nyoosha mkono wako na bahari itajifunga.
What happened?
Nini kinatokea?
Think of this.
Fikiria.
He said, the enemies you see now,
Alisema maadui mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
you will see them no more. Now remember, God is not a man that he should lie.
Kumbuka, Mungu si mwanadamu atasema uongo.
Whatever he says, he will perform.
Chochote anachosema atakifanya.
What did he do?
Atafanya nini?
Did they see their enemies anymore?
Je, hao maadui waliwaona tena?
That is why he had to bring them into the midst of the sea.
Ndio maana akawaleta katikati ya bahari.
And after bringing them into the midst of the sea,
Baada ya kuwafikisha katikati ya bahari,
he also removed the tires
hapo sasa anayatoa matairi magari yao, hata hayawezi kutembea tena.
so that they couldn't run away. And then he allowed the waters to come back.
Alafu sasa anaruhusu maji yarejee,
And all those Egyptians died.
na wale wa Misri wote wakafa.
I want you to know and understand this today, that your father is a man of war.
Nataka ujue, elewa leo ya kwamba baba yako ni mtu wa vita,
And so he wants you to come up with that mindset.
na kwamba chochote kinachokuja katika huo mtazamo, anataka wewe uondokane na huo mtazamo
He wants, oh, everything's going to work.
ya kwamba kila kitu kiko sawa.
No.
Hapana.
The Bible says, work out your own salvation with fear and trembling.
Biblia inasema ufanyie kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka.
That means there's work.
Manake kuna kazi,
There's war that you need to fight.
kuna vita vya kupigana.
He could have told the children of Israel, I'll give you the land of Canaan.
Aliwaambia wana wa Israeli, nimewapa nchi ya Kanaani,
But no, he said, in that land,
lakini akasema katika hiyo nchi
they are the Canaanites.
kuna
They are the Perizzites.
Wakanani. Hawa ni watu ambao wanakula watu.
They are the Hittites.
Hawa kuna Wahiti.
Think of it.
Fikiria.
He's telling you they're going to be there.
Anawaambia wapo hao, lakini hao nimewaweka mikononi mwako.
But I have put them into your hands. They will be like bread to you.
Hao ni kama mkate tu,
But go in
lakini nendeni
and fight them.
na mpambane nao.
What are you struggling today?
Sasa unahangaika na nini leo?
What is your problem today?
Tatizo lako ni nini leo?
Why are you complaining?
Kwa nini unalalamika?
You know why?
Unajua ni kwa nini?
Because you have not known what God has said about you.
Ni kwa sababu hujajua kila ambacho Mungu amesema juu yako.
And it's my prayer this time that God opens your eyes.
Ni maombi yangu wakati huu kwamba Mungu afungue macho yako, Mungu afungue masikio yako, usikie sauti yake.
May God open your ears to hear His voice. Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
Numbers chapter 24.
Tuangalie Hesabu.
I love this, and I will carry on repeating it, repeating it until it comes into your heart.
Hesabu 24
Verse 16.
mstari wa 16
The oracle of him who hears the words of God.
inasema, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu
And knows the knowledge of the Most High,
na kuyajua maarifa yake aliye juu,
who sees the vision of the Almighty,
yeye aonaye maono ya Mwenyezi,
falling down with his eyes uncovered.
Akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho.
Aha. You understand the word is?
Umeelewa?
Eyes uncovered.
Macho amefumbuliwa.
How does your eyes become uncovered?
Sasa macho yako yatafumbuliwa kwa namna gani?
When you hear the words of God.
Unapoyasikia maneno ya Mungu.
When you hear what God says.
Unaposikia anachosema Mungu.
God said, fear not.
Mungu anasema usiogope.
The enemies you see, you will see them no more.
Maadui mnaowaona leo hamtawaona tena.
Moses believed it.
Musa anaamini.
He says to the people, the Lord will fight for you.
Anasema anawaambia watu, Bwana atawapigania.
All you can do, just stand still and see the glory of God.
Mnachotakiwa kufanya ni kutulia kimya Na muone utukufu wa Mungu.
Did they see the glory?
Je, waliuona utukufu wa Mungu?
Yes.
Ndiyo.
Did they see the enemies drown?
Je, waliwaona maadui zao wakizama?
Yes.
Ndiyo.
Because this is our God.
Kwa sababu huyu ndiye Mungu wetu.
When you hear the word of God,
Unapolisikia neno la Mungu,
that word will open up your eyes.
Hilo neno litafungua macho yako.
Now, you don't see what every other person sees.
Sasa huoni kila ambacho watu wengine wanaona.
You see what God sees.
Unaona kila ambacho anaona Mungu.
You see what God can do.
Unaona kila ambacho Mungu anaweza kufanya.
You see his abilities.
Unauona uweza wake.
You see his strength.
Unaona nguvu zake.
And that is why
Na ndio maana
you become different.
unakuwa wa tofauti.
That is why you will never let go what you see.
Ndio maana hautaachilia kile ambacho umekiona.
You'll never let go.
Hautaacha kipotee.
Today, most of us, we read the Bible.
Leo hii wengi wetu tunasoma Biblia.
We say we're reading the Word of God.
Tunasema tumelisoma neno la Mungu.
But we read it just because we have to read it.
Lakini tunasoma kwa sababu tunatakiwa tusome.
When did you decide before you read the Word of God?
Je, ni wakati gani uliamua kabla ya kulisoma neno
God, I want to hear your voice.
Ya kwamba Mungu, ninataka nisikie sauti yako?
I won't forget in my youth time, when I was young and I was hungry and hungry,
Sitasahau katika nyakati za ujana wangu, wakati nikiwa kijana mwenye njaa,
I would say, God, I want to hear your voice.
nilikuwa ninasema Mungu, ninataka nisikie sauti yako.
God, when I read your word, I want to read it like it is you speaking to me.
Mungu, ninataka ninaposoma neno lako iwe kama ninakusikia wewe.
I want to see you, Lord.
Ninataka nikuone Bwana.
And that is why my life began to change.
Na ndio hapo maisha yangu yalianza kubadilika.
Remember, yes, I told you God wants to make us masterpieces.
Unakumbuka nikwambia Mungu anataka kutufanya sisi kuwa vyombo vyake.
Why?
Kwa nini?
Because when we are hungry, when we want God, He begins to melt us and He begins to mold us after His very own will.
Kwa sababu tunapokuwa na njaa, tunapomtaka Mungu, anaanza kutuyeyusha na kutufinyanga na kututengeneza kwa mpango wake mwenyewe.
There's so much dirt in our lives.
Katika maisha yetu kuna uchafu mwingi.
There's so many wrong thoughts that we have.
Mawazo mabaya mengi tunayo.
I'm telling you, I know my God.
Ninakwambia, ninamjua Mungu wangu.
I'm telling you again, I know my God.
Ninakwambia tena, ninamjua Mungu wangu.
I knew His power when I was in Tanga.
Nilijua nguvu zake nilipokuwa Tanga.
I would seek His face.
Ningeweza kutafuta uso wake
And I would see the devil.
na ningeweza kumuona Ibilisi na ningemuona Mungu.
And I would see God. Oh, most of you only see devils.
Wengi wenu mnawaona mashetani tu.
You only see, oh, there are people coming to catch me night.
Mnaona watu wanaokuja kuwakamata usiku.
You see a snake is after you.
Unaona nyoka wakikukimbiza.
People are running after you.
Watu wanakukimbiza kwenye makaburi, wengine kwenye milima,
To the graveyards. Some to the mountains. Some have been thrown into deep waters.
wengine mnatumbukizwa katika maji yenye kina kirefu.
You only see demonic forces.
Hizo zote ni nguvu za Ibilisi.
What about seeing your God?
Je, vipi katika kumuona Mungu wako?
Can he be seen?
Je, Mungu anaweza kuonekana?
He said, seek and you shall find.
Asema tafuteni nanyi mtapata.
How deep is your seeking?
Je, utafutaji wako uko katika kina kipi?
Very simple.
Rahisi sana.
Most of the Christians just seek a little bit.
Wakristo wengi wanatafuta kidogo tu,
And when they get little blessed, they stop.
wakipata kabaraka kadogo tu wanasimama, na ndicho anachokitaka Ibilisi.
That's what the devil wants you to do. And that is why today we have so many Christians, but all on the borderline.
Ndio maana leo tuna Wakristo wengi, lakini wote wapo katika mstari.
If something happens, they can go this way or that way.
Kitu kikitokea ni aidha waende upande huu au waende upande ule.
And so many people, because of their problems, instead of going deeper in God, they go back into the world.
Na wetu wengi kwa sababu ya matatizo yao, badala ya kwenda ndani zaidi kwa Mungu, wanarudi duniani.
How many Christians today have gone back into the world?
Je, Wakristo wengi leo wamerejea katika dunia?
Why?
Kwa nini?
Because they stood on a line that it was easy for them to go back.
Kwa sababu walisimama katika mstari ambao ulikuwa ni rahisi kwao kurejea nyuma.
You know them. I don't know them.
Wewe unawajua, mimi siwajui.
I know them also.
Lakini mimi pia nawajua kwa upande wangu.
I'm telling you, I know them.
Nawajua wengi tu.
There's so many of them. They came to God because they wanted things.
Wengi walikuja kwa Mungu kwa sababu walikuwa wakitaka vitu.
They wanted to be healed.
Walitaka kuponywa, wakataka ndoa, wakataka watoto, wakataka biashara, wakataka kazi.
They wanted marriage. They wanted children. They wanted businesses. They wanted a job. All the things of this world.
Vitu vyote vya dunia hii
And when God gave it, instead of going deeper, they stood on that line.
Mungu alipowapa, badala sasa waende kwa Mungu zaidi, wakasimama katika ule mstari.
They didn't want to go deeper.
Hawakutaka kwenda ndani zaidi kwa Mungu.
That is why Jesus told Peter, don't stay on the shore.
Ndio maana Yesu akamwambia Petro, usimame pwani,
You have to go yourself deep.
inabidi uende ndani kabisa kilindini.
We need to go deep.
Basi inabidi tuingie kilindini.
This year we need to go deep.
Mwaka huu inabidi tuingie ndani zaidi.
I am telling you, there's deep, deep revelations.
Ninakwambia kuna ufunuo wa ndani zaidi,
There's deep, deep knowledge.
kuna maarifa ya ndani zaidi.
We have not even touched anything yet.
Hatujagusa kitu bado.
We're going to see God's power in a new way.
Tutakwenda kuziona nguvu za Mungu kwa namna mpya.
He wants to remove this heart of stone that is in us.
Anataka kuondoa huu moyo wa jiwe ulioko ndani yetu.
When this heart of stone is removed,
Moyo huu wa jiwe ukiondoka, kumbuka nilikwambia,
remember I said, how did this heart become so stony?
je, huu moyo ulikuwaje kuwa wa jiwe?
Because so many times we said that we believe what the devil said.
Kwa sababu mara nyingi tunaamini anachosema Ibilisi ya kwamba Mungu amekuacha, Mungu hakupendi, Mungu ni mwongo, Mungu hatunzi neno lake.
God has left you. God doesn't love you. God is a liar. God doesn't keep his word. Hear me. Those are all lies.
Nisikilize, huo wote ni uongo.
When devil destroyed Adam and Eve,
Ibilisi alipowaharibu Adamu na Eva,
took away the glory that they were covered with,
akachukua ule utukufu waliokuwa wamefunikwa nao,
took away the power that they had to rule,
akachukua ile nguvu waliokuwa nayo kwa ajili ya kutawala,
and made them him be the ruler, and they were slaves.
na kwamba sasa yeye ndo akawa mtawala na wao wakawa watumwa.
Right from that day onwards,
Kutoka siku ile na kuendelea, Mungu aliahidi ukombozi.
God promised deliverance. He prophesied
Akatoa unabii
that a woman shall bruise, the seed of the woman shall bruise your head.
ya kwamba mbegu ya mwanamke itaponda kichwa cha Ibilisi.
Right from the day when he did that wrong,
Tangu pale alipofanya uovu ule, ninakwambia, kumbuka,
I'm telling you, remember, there is a devil.
Ibilisi yupo,
And he's not going to sleep.
na Ibilisi halali, mara zote yupo katika mapambano.
He always fights. Why are you sleeping?
Kwa nini sasa wewe unalala?
Arise.
Hebu inuka, muombe Mungu
Ask God, I want to hear your voice.
ya kwamba unataka kusikia sauti yake.
I want to know you.
Ninataka kujua,
I desire to know you better.
ninatamani kukujua wewe zaidi.
And as you cry out to God, you will see what God will do.
Utakapomlilia Mungu, utaona kile ambacho Mungu atafanya.
He'll give you revelations.
Atakupa ufunuo, kwa sababu huyu Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu aliye hai.
Because this God whom we serve is a living God. He has ears, he has a mouth, he knows your heart.
Ana masikio, ana mdomo, anajua moyo wako.
If you seek him with all your heart,
Na ukimtafuta kwa moyo wako wote,
you will find him.
hakika utamuona.
Amen.
Amen.
So today, I said, I wanted you to know
Leo Nataka wewe ujue
that God is a man of war.
ya kwamba Mungu ni mtu wa vita, naye atakupigania vita vyako.
He will fight your battles. But you need to get into the war
Lakini inabidi uingie vitani ili uweze kupambana.
so that you can fight. And when you fight, he said, I'll go before you and I'll fight your battle.
Na unapopambana, anasema nitatangulia mbele zako na nitapambana vita vyako.
But if you're not going to be a warrior, and you say, oh, this is the problem, God has given me this problem, God has given me that problem,
Ila kama hautakuwa shujaa, unasema Mungu kanipa tatizo hili na lile na lile, hautapambana.
you'll never fight. Arise.
Hebu inuka, jua kile ambacho Mungu amekuahidi, alafu pambania.
Know what God has promised you and fight for it. It's yours.
Hicho ni cha kwako.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
See you tomorrow.
Tutakuona tena kesho.